Kwanza kabisa mimi nitaongea tu kwa ufupi. Nianze kwa kushukuru kwa waandishi wa habari kuja hapa katika hii hitimisho letu la kile ambacho kimetokea, na kwa ufupi tu nitaongea kuanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye mkutano wa mwisho na Mheshimiwa Waziri. Kwenye press siku zile na Mheshimiwa Waziri waliliongea vizuri. Wimbo mimi nilitoa amri kwamba tumeufuta. Wimbo ambao ndio umetufanya tuwepo hapa, hiyo mpaka hiyo adhabu ya miezi 6, wimbo wa Kibamia. Mimi kama mfanyabiashara kiwanda cha muziki nikasema hiyo ni bidhaa ambayo imeonekana ina ukakasi mbele ya watu wenye mamlaka ya kwamba hiki kipigwe kwenye vyombo hivi na hiki kisipigwe. Kwa hiyo tulivyokaa na kuongea na kukubaliana, taratibu ziliamuliwa kwamba Roma inabidi ufanye hiki na hiki na hiki ili tuweze kufuta kile kifungo chako cha miezi 6. Tumefanikisha kwa hapa tulipofikia, lakini kubwa yote ni kwamba muziki ni kazi ya Roma, muziki ni kazi yangu, ni chakula changu, nalala muziki, nakula muziki, naishi muziki. Lakini kikubwa ninachoangalia kwenye muziki ni ile huduma ambayo nawapa walaji, wananchi na Watanzania pamoja na watu wa mataifa mengine kwa kile wanachokisikiza kutoka kwa Roma. Hicho ndo kilipelekea tuwe na spidi sana ya kuweza kuomba kufutiwa hii adhabu ama kupunguziwa, kwa sababu unajua walaji wanatamani huduma kutoka kwa Roma majukwaani, kwenye masikio yao, kwa sababu sisi kama wasanii kazi yetu ni kuelimisha, kuburudisha. Wakati mwingine watu wanakuwa na stress zao, kwa hiyo akisikia muziki yetu ni burudani kwao. Wakati mwingine inaweza isiwe na maana yoyote. Iko muziki mingi haina maana yoyote, lakini mtu anakuwa anaburudika akisikia. Tunatumika pia kukosoa, kwa sababu msanii anaweza akaishape dunia, msanii anaweza akashape jamii, msanii anaweza akashape taifa lake. Ndio maana tunakuaga role models, kwa sababu nyuma tuna watu wengi ambao wanaweza kaiga kile tunachokifanya. So tuna nguvu hiyo. Kwa kuona yote ndio kafanya initiative kwa ajili ya kuweza kumaliza, na tunashukuru baraza amesikia kilio, wizara amesikia kilio chetu, na hatimaye leo Roma yuko huru kwa ajili ya kufanya kazi zake. Kinachofuata kwenye mziki wa Roma au pamoja na muunganiko wake wa kundi lake la Rostam, nadhani tukikutana kwenye hizo media house zetu tunaweza tukaambiana kwamba hii ndio itakuwa nyimbo mpya ya Roma baada ya hiki kilichotokea. Hii ndio itakuwa show mpya ya Roma, atapanda jukwaa fulani baada ya hiki ambacho kimetokea. So kwa ufupi tu niseme asante kwanza kwa chama changu pia Tuma, lakini pamoja na wasanii wote ambao walipaza sauti zao, walionyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia iwe case study pia, swala la registration ni swala muhimu. Kwa hiyo nadhani baraza na wasanii tuendelee kupeana elimu, semina mbalimbali ili wasanii wengi waweze kuja kufanya usajili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi ni hicho tu, na niseme asante kwa hichi kifungo kuweza kuisha vyema. Na sasa Roma anarudi majukwaani, Roma anarudi kwenye masikio na macho yenu.